Kuna mama amekuwa akisumbuka sana Munai, unaelewa?
Yes.
Kuna mama amekuwa akisumbuka, yeye ni mume wake ni mhubiri.
Yes.
Nasema kwamba yeye amechoka na hii ndoa, amechoka na hii ndoa.
Na mume ni mhubiri.
Anajua kwamba mume wake, in fact it is true story.
Yes.
Mume amewapa mimba karibu wasichana sita kwa kanisa.
Mhubiri amepatia.
No, ni mume wake Munai, na ni mhubiri of course. Nasema kwamba yani hata vita vya nyumbani zimemshinda. So yeye anataka sana kutoka kwa hii ndoa, lakini family members wamekataa asitoke. Wanaambia kwamba by the way, unajua hii ni aibu sana kwa familia yako.
Yes.
Ni aibu kubwa kwa familia yako, pastor ameachwa na bibi.
Tina, unajua pia Tina
So unamwambia tu atulie, akae tu, yeye akae tu.
akae tu Tina pale sababu Tina sasa.
Ndoa ni kuvumilia.
Lakini watu mimba zinaendelea tu kupeanwa.
Ameweka mbaya.
Ah, si kwani nini unataka tuweke aje?
Na amekuwa na visa kama sita, amepea wasichana wa kanisa mimba.
Huyo ni nyoka.
Don't judge him harshly.
Si hata apeane huko mbali, apeane mpaka huko mbali mbali Tina.
He's a man.
Unakula kondoo zako kwa nini?
Hata wewe useme ati asipeane, wewe useme apeane huko mbalimbali.
Apeane yeye si sasa apeane huko mbali mbali Tina.
Hey.
Si ati kanisa yako tu moja. Hapo utajiaibisha Tina, kwanza utachoma mboto.
Asambaze.
Acheze kibogi genje.
Adistribute.
Eh. Lakini tena kanisa moja tena watu sita, hata wewe mwenyewe ni mwanaume. Mwanaume yani bure kabisa, huna akili. Kama ni mimba Tina, enda pahali Nakuru, peana Naivasha Tina, enda Kisii. Lakini wewe unakuja tu Tina pahali moja. Sita. Unajua Tina kama ni mmoja hata bibi atatona. Hiyo ni kawaida ya wanaume, unaona? Wanaume ni mbwa. Haya, usikiangi hiyo?
Akae tu avumilie, ndoa ni kuvumilia.
Leo kuvumilia sababu ukiwacha bwana yako Tina, kupata bwana Tina haikuangi rahisi.
Atachukuliwa na watu.
Kupata mwanaume ni rahisi, lakini bwana ni ngumu sana.
Yes. Bwana ni ngumu, Bwana anatoka mbinguni.
Bwana ni lakini kupata mwanaume, tuko hapa wengi sana.
Wako wengi wanaume.
Kupata mwanaume ni kitu hata hakuna mambo mingi.
Mpaka umejenga kwa rede tuko. When you see that hello. Kwako Munai, you are a man of God. To whom much is given, much is expected, Munai.
Kwanza hao Tina ndio hao ndio pitia majaribu.
Wewe umepatiwa, sikatai Munai. Umepatiwa nafasi ya kuweza kuwaleta kondoo wa Mwenyezi Mungu. Kuleta kondoo Munai. Unaelewa?
Yes.
Kuingiza zini, lakini wewe ndio wa kwanza.
Kondo zingine zinakuja tena mbele yako sababu wewe ni pastor, tena zinajiachilia, zinajilegeza mbele yako. Utafanya nini Tina?
So you think it's right?
Mimi si mimi we, haya hata ninyamaza tu sababu najua tena kila mtu ako na mambo yake. Kuna watu tena unaweza kujua useme no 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 no, mimi ni pastor, sitaki sitaki.
Yes.
Kwanza hata hata uombee mtu.
Siwezi. Yes.
Mimi tena imagine umenipata kwa ofisi tena unikujie. Yes, ati mimi
Hukusikia Pastor Ng'ang'a one time akiongea pale.
yes.
Yes.
Tinganga nganga aete. Alafu sijui hata kuja kuona. We.
Ng'ang'a naye alisema by the way, anajua yeye akona watoto wengi sana by the way.
Unaona?
Hilo ni jambo yeye alisema wazi.
Na bado mtu wake ako naye vizuri sana Tina.
Yes.
Na alisema vizuri sana kuna watoto wengi sana kwanza akasema kwanza Ukambani. Uwi, hapo mpaka aliongeza nduru. We.
Alijipigia nduru hata yeye mwenyewe.
Alijipigia nduru.
We, Radio Citizen.